Engare, kijito cha maji ya uzima.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu la Yesu lilitosha, lilitosha Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata, niliupata Kalvari. Oh, alinipenda, alinipenda Yesu. Oh, akaingia, akaingia gharama. Msamaha wa dhambi niliupata, niliupata Kalvari. Oh, alinipenda, alinipenda Yesu. Oh, akaingia, akaingia gharama. Msamaha wa dhambi niliupata, niliupata Bwana alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Yesu alilipa, alilipa deni langu kwa gharama, kwa gharama ya mauti. Kanisa msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Kanisa msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, msamaha, msamaha. Jehova mwema, Mungu mtakatifu, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari. Yesu, tuko mahali hapa, tuko kama jinsi tulivyo, pamoja na makosa tuliyo nayo, lakini Bwana tumekuja kukuabudu. Lakini Yesu tumekuja kuziimba sifa zako. Tunahitaji neema yako katikati ya ibada. Husika na ibada yetu, Mungu wa neema, ukamhudumie kila mmoja Yesu, ukaseme nasi kwa lugha nyepesi. Sema na watu wako Mungu wa neema, maana wameona sababu ya kuja kutafuta uso wako mahali hapa. E Bwana, tamalaki na nguvu zako katikati ya ibada. Sema na waume na wake kwa lugha nyepesi Yesu, ili waweze kukuelewa. Ninaenda kinyume na kila falme za giza, kila mapando ambayo ibilisi amekuja kupanda wakati tumelala. Ninang'oa roho zote za kutokusikiliza na utulivu, nazing'oa kwa jina la Yesu. Nina Achilia nguvu zako e Bwana zikashuke mahali hapa. Ninakataa kila ufalme wa giza unaoshindana na shauri lako katikati ya ibada. Ninang'oa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Weka utulivu ndani ya mioyo yetu e Bwana. Fungua masikio ya mwilini na ya rohoni ili tuweze kusikia kile ambacho umekusudia kusema na sisi. Yesu, niongoze, mfalme wa amani. Mimi nipungue sana, Yesu uongezeke katikati ya ibada hii, na makusudi yako yakatimie katikati ya ibada hii. Sema nasi Bwana, tuko tayari kukusikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kaeni kwenye uwepo wa Mungu, mwambie Mungu, nitafakarishe neno lako asubuhi ya leo. Amen. Somo letu, Wakristo wajue kuvumilia na kuvumiliana kwa upendo ambao utawezesha kushinda katika shida. Yohana 15:12. Yohana 15:12, nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Haleluya. Amri ya Yesu ndiyo hii, tupendane kama yeye alivyofanyaje, kama yeye alivyotupenda. Yesu amelipenda kanisa, ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Hivyo tunasisitizwa na sisi kama familia ya Mungu, na sisi kama Wakristo, na sisi kama kanisa tunahimizwa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushwa tena kwa habari ya upendo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tunahimizwa tena kupendana, tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ipo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi kwa wema wake wingi ambao umetuzunguka maishani mwetu. Pia atukuzwe kwa kutupa kibali na neema yake tena kwa mwaka huu kwa kuwepo na siku ya maombi ya dunia ambayo huandaliwa kila mwaka na wa idara ya wanawake kwa lengo ya kuliombea dunia yote, kwani kwa sasa inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile magonjwa yasiyotibika, chuki, ubinafsi, kuporomoka kwa maadili, ndoa za jinsia moja, ulawiti na matumizi ya madawa ya kulevya, ukosefu wa ajira, vita na kadhalika. Yote yanatufanya tuwe na bidii ya kumwomba Mungu ili atuepushe nayo, kwani familia, kanisa, jamii kwa ujumla ni waathirika wakubwa wa majanga haya. Somo lenyewe, wapendwa, wakati huu ambao dunia inakabiliwa zaidi na vita ya mataifa makubwa na madogo, dunia sababu ikiwa ni mafarakano yanayotokana na kukosekana kwa upendo kati ya mataifa haya, kati ya viongozi wao, na kusababisha machafuko, mawimbi makubwa, wimbi kubwa la watu kuwa wakimbizi kwenye nchi zao na kukimbia mahali pengine ili kuponya maisha yao, ingawa ni wengi waliopoteza kazi, makazi yao, ndugu jamaa zao na wapendwa wao. Inasisitiza kuwa hata katika hali kama hii ya mateso, Wakristo na makanisa inapaswa kuvumilia katika upendo, kwani ni kipindi cha mpito tu na kuna wakati mzuri ujao. Naomba mmoja atusomee Warumi 8:18. Kwa maana nahesabu mateso haya ya sasa si kitu kama utukufu ule ambao utafunuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yote unayoyapitia katika maisha, changamoto unazozipitia, hesabu sio kitu, kwa sababu liko jambo ambalo Mungu ameandaa mbele yako wewe kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapenda maadui zetu kwa njia ya uvumilivu, Kuwaombea familia, kanisa, kujua upendo wa Mungu kwetu. Upendo ni amri kutoka kwa Mungu mwenyewe. Upendo ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote. Mtume Paulo anasema kama upendo mengine yote, kama una upendo mengine yote ni bure. Wakorinto 13:1-8. Wakorinto 13:1-8. Tunaendelea kuaswa kwa habari ya upendo kama kanisa. Tunaongelea kwanza katika ngazi ya kanisa. Sisi kama Wakristo ni lazima tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe mfano wa kuigwa hata katika jamii inayotuzunguka. Ni lazima tupendane. Haleluya. Kama huna upendo ni kazi bure. Haleluya. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati unayemuona jirani yako, rafiki yako, ndugu yako humpendi. Ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo ni lazima tuwe mfano bora wa kuigwa kwa ajili ya habari ya kupendana. Ni lazima tuwapende wenzetu, tuwapende wale waliotukosea, tuwasamehe. Hata kama unaona uwezi, mwambie Mungu achilia neema niweze kumpenda, kumwombea na kumsamehe na kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Itashangaza kama wewe ni Mkristo, uko mahali hapa, umembeba mwenzako moyoni, tukipeana amani ya Bwana pale nje, hata mkono umpi, kisa umembeba moyoni. Nataka nikwambie Ukristo wako ni bure. Ukristo wako ni bure kama huwezi kumtakia mwenzako amani. Ukristo wako ni bure. Ni lazima tuanze kupendana sisi kwa sisi. Haleluya. Haleluya. Utakuwa unapiga rutu machi kila Jumapili kama humpendi mwenzako. Moyo umebeba mzigo. Mwambie Yesu nisaidie, hata kama amenikwaza, naomba neema ya kuweza kumsamehe. Hutamwona Mungu kama hutaweza kusamehe na kupenda na kuvumilia. Upendo hauchagui, hata kama ni wa jinsia gani, mpende. Sisi kama Wakristo ni barua, tunasomwa na wengi, hata katikati ya jamii inayotuzunguka tunasomwa. Kama huna upendo, Ukristo wako ni bure. Haleluya. Tuvumiliane, tupendane, tuwe wavumilivu. Haleluya. Mungu akupe utulivu wa kuweza kuwapenda na wengine, maana lengo kubwa la Yesu ni kutupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sala ya Baba yetu mbinguni inasema, kuna kipengele kinasema, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe walivyotukosea. Je, unafanya hivyo na unaisali kila siku? Kila Jumapili ukija unasali, yamkini ukiwa nyumbani unasali. Je, unafanya kama Mungu alivyokuagiza wewe kama Mkristo? Unafanya kama Mungu alivyokuagiza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutengeneze tena kwa upya, tufanane kama Wakristo ambao tuna safari ya kwenda mbinguni. Tuwasamee wenzetu wale wote waliokukosea, hata kama unaliona ni ligumu, mwambie Yesu nimemsamehe. Ukiweza kumfata mfate, mwambie nimekusamehe, kama nimekukosea nisamehe. Ndivyo Mungu anavyotaka. Tutalijengaje kanisa la kesho kama hatuna upendo? Tutawajengaje Wakristo wa kesho kama sisi wenyewe hatuna maelewano? Kama sisi wenyewe hatuna uvumilivu? Haleluya. Tutakuwaje ushuhuda mzuri kama sisi wenyewe hatuna uvumilivu? Bwana Yesu asifiwe. Naongelea uvumilivu katika ngazi ya kanisa. Haleluya. Inasikitisha sana Pale Mkristo ambapo unajiandaa asubuhi kuja ibadani, lakini ufiki mwisho wa ibada, akisimama mwenyekiti wa majengo, unabeba vitabu unaondoka. Uvumilivu wako uko wapi katika ngazi ya kanisa? Uvumilivu wako uko wapi? Unajengaje hili kanisa la kesho? Bwana Yesu asifiwe. Tunawajengaje vijana ambao ni kanisa la kesho? Kama wewe hata ibada haijamalizika uko bize. Biblia inasema ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Unaitakasaje wakati hata baraka za mwisho hujapokea? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tufanane na Wakristo. Ni lazima tuenende kama Mungu anavyotaka. Ni lazima tuwe wavumilivu ili tuweze kujenga kanisa ambalo ni imara. Waliotutangulia wangekuwa wana misingi mibovu ya kutoroka ibadani, nataka nikwambie kusingekuwa na kanisa. Kusingekuwa na kanisa. Lakini waliweka misingi iliyo imara. Tunajisifu kwa habari ya wazee wa mahali hapa. Waliweka misingi iliyo imara. Hawakuwa na mahangaiko, hawakuwa bize na kazi. Walisimama katika kulitetea kanisa. Walisimama katika kuliombea kanisa. Mambo mengi yanatupata kwa sababu hatuna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu hatuna, haswa kwa jeshi kubwa. Baba mwinjili, nataka nikwambie, ukiweka mtego pale, wanaotoroka ni jeshi kubwa na watanaswa. Hawana muda wa utulivu wa ibada. Haleluya. Ukija ibadani, kaa kwa kutulia, msikilize Mungu. Huu ndio uvumilivu anaotaka katika ngazi ya kanisa. Ukiwa unatoroka, utawajengaje hawa vijana? Na wenyewe kesho na kesho kutwa mtumishi akisimama, wamebeba vitabu wameondoka. Tunasomeka vibaya. Tunasomeka vibaya. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo yatupate kwa sababu hata muda wa kuomba hatuna. Vifo vya ghafla, mambo mengi yanatokea huku kwenye mitaa, ndoa za jinsia moja. Kwa nini? Kwa sababu muda wa kuomba hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Liko jukumu ambalo Mungu aliliacha kwetu sisi kama wanawake, kulibeba kanisa na kuliombea. Haleluya. Kulibeba kanisa na kulifanyaje? Na kuliombea. Biblia inasema niwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Mauti imechungulia madirishani. Wanawake hawa ndio hawa wanatoroka katikati ya ibada. Nani ataombea kanisa? Nani ataombea kanisa? Hatuna muda wa kuomba. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kina mama. Mungu apande mbegu mpya mioyoni mwenu ili muone sababu ya kulitegemeza kanisa kwa maombi. Haleluya. Wakati mwingine viongozi wetu wa kina mama wa idara wanatuita tuje tuombe pamoja, hatuwasikilizi, hatuna utii. Tuko busy na shughuli zetu. Tutawajengaje hawa wanawake vijana? Kanisa la kesho tutalijengaje kama sisi wenyewe hata kwenye maombi ya wamama tunaitwa hatuji, kwenye usafi hatuji? Mungu atusaidie kama kanisa. Mungu alituamini akatupa jukumu la kuliombea kanisa. Kama Mungu alituamini, tusimame imara, tushikane pamoja, Kama hawa wanawake wa Palestina walivyoshikana na kutengeneza jarida, walikuwa wana upendo, umoja, ushirikiano na uvumilivu. Ndivyo tunavyotakiwa tuwe kama akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuweze kuyatenda hayo yote. Mungu aachilie mzigo ndani yako ili uone sababu ya kuliombea taifa, kanisa kwa ujumla na nchi nzima. Hawa wanawake wasingekuwa na umoja, wasingetutolea kitabu kama hichi, wasingejenga kitu ambacho wako mbali, lakini leo tunapokea kitu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwatumia kwa sababu kwanza walikuwa wana upendo, pili walikuwa wana umoja. Hivi hawa viongozi wa kina mama tunaowachagua, kama hatuwapi ushirikiano, watafanyaje kazi? Watafanyaje kazi wenyewe kama hatuna ushirikiano, kama hatuna umoja, kama hatuna upendo? Watafanyaje kazi wenyewe? Watakuwa wanakuja kuomba wenyewe kila siku hapa? Watakuwa wanatengeneza mambo ya idara ya kanisa kila siku wenyewe, kama wewe kama mwanamke hutakuja kutoa ushirikiano. Tuwape ushirikiano, injili ya Bwana ifanyaje? Isonge mbele. Haleluya, haleluya. Upendo ndio nguzo kuu kwa Wakristo katika jamii inayotuzunguka. Je, wewe kama Mkristo una upendo? Wewe kama Mkristo unawapenda wengine? Hebu tusome Wakorintho 13:13. Ni lazima tuwe barua inayosomeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndilo kusudi ambalo Mungu ametuitia mahali hapa. Haleluya. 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 Kina mama tuinuke, tulijenge kanisa kwa pamoja, na kina baba wakiwa nyuma yetu wanatusapoti. Wakituona sisi ni walegevu, hawatatusapoti kwa sababu kwanza hatuna umoja, ushirikiano na upendo. Haleluya. Ni lazima tupendane, ni lazima tushirikiane ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Wapendwa, tunapaswa kupendana na kuwapenda wengine kwa sababu Mungu alitupenda sisi na ulimwengu wote pia. Yohana 3:6, mstari mmoja tu. Amen. Haleluya. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa ni kwa roho ni roho. Hivyo tunahimizwa sisi kama Wakristo tuendelee kushikamana, tupendane kwa moyo kama Kristo alivyolipenda kanisa. Haleluya. Yesu alitupenda, mahali pengine ametutambulisha sisi kama rafiki. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upendo. Tukipendana, tukishikana, tunaweza tukajenga kanisa ambalo ni imara, misingi yake itakuwa imara, haitatikisika. Haleluya. Wewe kama mama, tambua wajibu wako katika ngazi ya kanisa. Wajibu ambao Mungu amekupa wewe kama mwanamke ni kulibeba kanisa kwa maombi, ni kulibeba taifa kwa maombi, ni kuibeba jamii kwa maombi. Wakati mwingine mambo yanatokea huku mitaani ni kwa sababu wamama mmelala, mmesahau wajibu ambao Mungu amewapa. Maadili yanaporomoka, mtoto anapoharibika, baba anatupa lawama kwa nani? Ni kwa nini mama analaumiwa? Ukisoma Mwanzo 3 kuendelea, wakati pale bustani Mungu amemweka Adamu na Eva, wakati walisikia sauti ya Mungu akipita kule bustani, wakakimbia wakajificha. Haleluya. Mungu akaita Adamu, uko wapi? Akamwambia, Bwana niko hapa. Akamwambia, kwa nini umejificha? Je, umekula tunda?
Akajibu, si huyu mwanamke ulionipa. Ndipo lawama zilipoanza tangu bustani ya Edeni mpaka sasa. Ni lazima sisi kama wamama tusimame kwa nguvu moja ili kuitetea kanisa na jamii kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tulibebe kanisa kwa maombi na taifa kwa ujumla. Ukilala usingizi, nani ataomba? Nani ataomba? Haleluya. Mungu aweke uamsho ndani ya moyo wa kila mama mmoja mmoja ili aone sababu ya kuliombea taifa, kanisa na jamii kwa ujumla. Haleluya. Mungu akafanye jambo jipya ndani ya mioyo yenu. Tusimame. Jehova mwema, Mungu mtakatifu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante Mungu kwa kuwa umesema nasi kwa namna pekee. Jehova mwema, maneno yako uliyosema Bwana katikati yetu yakapate kibali ndani ya mioyo yetu. Na sisi kama wanawake uliotuamini ukatupa wajibu wa kuliombea kanisa na taifa kwa ujumla. Panda mbegu mpya ndani ya mioyo yetu e Bwana. Achilia wito Mungu ndani ya mioyo yetu. Roho ya uamsho e Bwana ikaamke ndani ya mtu mmoja mmoja, aone sababu ya kulitegemeza taifa lako, aone sababu ya kulitegemeza kanisa, aone sababu ya kuitegemeza jamii inayotuzunguka. E Bwana, tusaidie, yote tuyatende kwa utukufu wako. Weka utulivu ndani ya mioyo yetu hata siku za ibada. Jehova mwema, ninaikataa roho ya mahangaiko. Yesu, tupe kutulia imani mwako. Mungu wa neema, tusaidie tuwe wazazi wenye mfano wa kuigwa. Tusaidie Yesu tuwe na mfano wa kuigwa hata katika jamii inayotuzunguka. Panda mbegu mpya ndani ya mioyo yetu e Bwana. Asante Mungu, maana umeenda kusema nasi. Tupe kutembea katika neno lako e Bwana, maana umesema neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. Utatumulikia popote tuendapo, likakae ndani ya mioyo yetu e Bwana, likitushauri kila siku zinavyozidi kwenda, ili tuufikie ule mwisho mwema, katika jina la Yesu.